Ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tanzania inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani Jumapili ya tarehe 25 Oktoba 2020. Duniani kote kipindi cha uchaguzi mkuu ni kipindi cha kipekee cha kuamua ama kuijenga nchi au kuibomoa nchi. Uchaguzi unaoiacha nchi salama na tulivu ni lazima ufanyike kwenye mazingira ya haki, uhuru na uwazi. Kinyume chake, chaguzi huzaa uhasama, chuki na machafuko katika taifa. ACT-Wazalendo tunapenda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uwe wa kujenga badala ya kuibomoa Tanzania. Tunahitaji kuwa na uchaguzi utakaowaacha Tanzania wakiwa na furaha na matumaini baada ya kutekeleza haki na wajibu wao wa kidemokrasia wa kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa kutambua wajibu wetu kama chama makini cha siasa na kwa lengo la kusaidia kuepusha nchi yetu isifike huko, sisi ACT-Wazalendo tunawasilisha hoja kwa wadau wa uchaguzi na hasa kwa Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu vikwazo vilivyopo ambavyo vinakwamisha kufanyika kwa uchaguzi ulio huru na wa haki na mapendekezo yetu kuhusu mambo ya lazima yanayopaswa kuwepo ili uchaguzi mkuu uweze kuwa huru, wa haki na wa wazi. Yaani minimum reforms required for free, fair and credible elections. Vikwazo 10 vinavyokwamisha uchaguzi huru na wa haki. Tafakuri yetu ya kina tuliyoifanya ya mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi hapa nchini kote Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na wadau wengine, kuona vipi tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kukabiliana na vikwazo hivi 10 na vipi tunaweza kuyafanyia kazi mapendekezo tuliyoyatoa. Jukumu la kuhakikisha tunakuwa na uchaguzi huru na wa haki ni jukumu la kila Mtanzania na marafiki wa Tanzania. ACT tumejitolea kuonesha na kuongoza njia. ACT-Wazalendo tunaamini kwa dhati kwa wadau wa uchaguzi wanaweza kutumia muda uliobaki kabla ya kuanza kwa kampeni kuifanyia kazi vikwazo 10 tulivyovitaja na kujenga maelewano mazuri yatakayoweza kuepusha nchi yetu na machafuko yasiyo na sababu. ACT-Wazalendo tunasema haya tukiamini kuwa tunatimiza wajibu wetu kama wadau muhimu katika ustawi wa nchi yetu na watu wake. Tunao muda, tukiamua kuutumia vizuri tunaweza kufanya mambo makubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Mapendekezo haya yanatekelezeka kwa muda uliobaki kama kuna nia njema na kwamba sote tunatamani kuiona nchi yetu ikiendelea kuwa ni ya amani na utulivu, na kwamba kila mmoja kati yetu anaendelea kujivunia kuwa Mtanzania.